Wakati mwingine tena Diamond Platnumz anahusika na kuhusika. Ni ukweli kwamba Januari hii kila mtu. Ni wakati mwingine tena Diamond Platnumz anahusika na kuhusishwa kwenye skendo ya ujauzito na mfanyakazi wake wa Wasafi TV. Mpaka sasa hivi kila mtu amekuwa na shauku ya kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa za ujauzito huu. Bidada Zuchu huko aliko hatujui ni hali gani ambayo yuko nayo, endapo atakuwa amesikia na kuona kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii. Kumekuwa na mambo mengi yanaendelea hapa katikati na kufahamisha, na nitakuweka vizuri ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na ujauzito huu ambao tayari wananzengwe wameanza kuishi nao na taarifa zake wameanza kuzipata vizuri tu, japokuwa Platnumz kwenye hizi mambo za ujauzito amekuwa ni mtu wa kutokuwa mwazi sana mwanzoni. Kuna mimba kadhaa ambazo Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa anakubali mapema, lakini ziko ambazo alizuga sana mpaka pale ambapo tulikuja kuona matokeo. Inawezekana pia huwa anakuwa na doubt na mimba zenyewe kwamba inawezekana tukawa tumemix kodi hapa halafu nikawa kihelehele kujitambulisha au vipi. Nakumbuka pia mimba ya bibi Hamisa Mobetto, the way ambavyo ilileta mzozo, kila mtu alikuwa anaongea la kwake, lakini yeye mwenyewe pia alikataa kata kata, na baadaye akaja kutoa mpaka, aliandika mpaka vesi kwenye ngoma yake ya Fresh, kwenye Fresh Remix ya Fid Q, akafunguka kwamba siku hizi mtaani bwana kuna mambo sana, nasikia naitwa baba fulani. Nadhani unakumbuka vizuri hii. Zote zilikuwa ni jitihada za kukanusha kwamba Hamisa Mobetto hana ujauzito wa kwake Diamond Platnumz. That's why inakuwa ngumu sana watu kumwamini kwa sasa hivi kwa kitu chochote ambacho yeye atakizungumza. Jitihada za kufahamu ukweli wa bidada Aaliyah ambaye anafanya kipindi cha Wasafi pale kinajulikana kama Refresh, na juzi kati pia kulitokea skendo za hapa na pale kwenye kipindi chake mpaka kupelekea pia TCRA kusema watamchunguza vizuri zaidi. Sasa kumekuwa na dalili za aina tofauti tofauti zinamuonyesha. Kwanza ni muonekano wake, the way ambavyo mwili wake umebadilika na nini. Hii imekuwa ni doubt kwa watu wengi, lakini watu wake wa karibu wanadai kwamba bidada bwana sasa hivi tayari Mwenyezi Mungu ameshampatia baraka zake, yani ni mjamzito. Lakini kuwa mjamzito tu imekuwa haitoshi. Fahamike kwamba miezi kadhaa nyuma iliyopita Diamond Platnumz pia alihusishwa kudeti na mwanamke huyu. Inawezekana ikawa ni mbaya pia kwa Diamond Platnumz kuwa karibu na wafanyakazi wake, especially wale warembo, akizoeana nao tu inaonekana kama anakuwa ana date nao, kwa taarifa ambazo yeye mwenyewe pia amewahi kuzungumza hivyo kwamba inakuwa ngumu na inamuia vigumu. Hii imepelekea pia mahusiano yake yeye na Zuchu kuonekana yako real, na vyanzo vyote vya habari, wambea wote wa karibu na Chibu wanaonyesha na wanathibitisha kwamba Platnumz na Zuchu wako kwenye mapenzi, tena si mapenzi ya kitoto. Nimekumbuka pia bidada Maimartha kutoka ICU bana aliongea pia kwamba kuna jambo pale linaendelea zito tu, tena penzi la serious kabisa. Sasa hivi ni vyanzo ambavyo pia vimekuwa vinachunguza sana maisha ya watu. Tunapata wakati mgumu kubisha kwenye hili, so tunasubiri tuone ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini mpaka sasa hivi ufahamu tu kwamba Platnumz Chibu yuko Nigeria na taarifa za ujauzito wake huko Tanzania tayari zimeanza kushika hatamu. So naamini Zuchu pia kama kuna 100% za wao kudate, kwa sababu tatizo ni kwamba mpaka sasa hivi hawa wawili hakuna ambaye ameweka wazi kama wana date. So kama ni kweli kwa 100% wana date, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna asilimia zetu kama 80 hivi kutokana na vyanzo, lakini kama kwa 100% wao wakiconfirm wana date, nadhani Zuchu lazima atakuwa ameanza kuwa na shout na mnyama mkali Simba kwamba da kashatu mix huyu mzee baba au vipi? So Aaliyah pia tunasubiri kuona atatuambia nini kuhusiana na ujauzito wake, japokuwa imefanyika baadhi ya mazungumzo kati yake yeye na mtu wake wa kuandaa vipindi vya Refresh. Amedai kwamba hakuna swala hilo. Kilichopo ni kwamba Aaliyah sasa hivi haonekani kwenye media kwa sababu wanaandaa msimu mpya wa Refresh. So kila mwaka wanapoanza huwa wanaandaa seti mpya na muonekano mpya wa kipindi hicho cha Refresh, japokuwa mara nyingi anakuwepo pale Wasafi, lakini pia akasema wiki nzima amekuwa asikiki Refresh kwa sababu ana hali fulani ya mafua hivi. So nafikiri ukijumlisha hizo hapo unaweza ukaelewa kwa nini mpaka sasa hivi umuoni kwenye kipindi cha Refresh kutokea pale Wasafi. Sio sababu Za ujauzito, kwa sababu kama ni ujauzito anaweza kupiga kazi tu, then mwishoni hivi akatulia. Maybe Platnumz hajataka aonekane kabisa na dalili hizo za ujauzito. Tuendelee kusubiri na endelea kuwa karibu na chama la wana GOSSIP. Naitwa Samba. See you next time.